الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب.
Uhali gani mtazamaji wa Bongo 5 TV, tuko msibani kwa Zungu, kijana aliyechomwa moto, na hiyo dua ni inayoendelea hapo ni tatu baada ya mazishi siku ya jana. Huyu kijana alichomwa moto na mpenzi wake, na kama ulivyosikia taarifa ya jeshi la polisi, sisi tumefika hapa kuzungumza na ndugu wa marehemu kuhusiana na tukio hili, lakini pia scenario ya tukio zima. Jina langu ni Yasini Ngitu, ungana nami. Na hapa nimekutana na Braza Salimu ambaye ni kaka wa marehemu. Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Taarifa ndio hivyo zimeshatokea na tumeona taarifa ya jeshi la polisi nayo imesema sasa hivi mshamshikilia mtuhumiwa. Labda wewe mara mwisho uliongea lini na Mzungu?
Nadhani siku moja kabla ya kifo chake. Hatua kama hizi zinaumiza, zinaumiza sana, kwa sababu binafsi mdogo wangu nilikuwa nina malengo naye makubwa, umeelewa? Asante. Wasi wanafanya vitu kama hivi vinaumiza, kwa kifupi vinaumiza, ni hivyo tu, vinaumiza basi.
Mlikuwa mna malengo gani?
Kwanza licha ya mdogo wangu tu, alikuwa ni mtu ambaye tunashauriana, nikimshauri ananielewa, na hata yeye pia alikuwa ananishauri. Ni mdogo kwangu, lakini nilikuwa namtegemea, hata yeye pia alikuwa ananitegemea. Kwa hiyo tulikuwa tunategemeana na tulikuwa tuna malengo makubwa sana, lakini nimesikitika malengo yake mtu mmoja ameazima, ukizingatia na watoto. Mwenyewe pia alikuwa na malengo na watoto wake, na mimi ndio nilikuwa mshauri wake mkubwa. Inauma, inauma.
Pole sana. Pole sana. So watoto mtawachukua ama inakuwa?
Nitawachukua watoto, nitawachukua, siwezi kuacha, ni watoto wangu. Nitakachokipata tutagawana na wanangu.
Pole sana basi. Mungu awafanyie wepesi. Hakukwambia kwamba kuna mgogoro labda wowote kimahusiano yake ama tatizo kama hili mpaka limefikia hatua hiyo?
Mimi kwa kweli hapana kuniambia, hakuniambia kama kuna tatizo na mtu wake, hapana, haikuniambia.
Na huyu mtu wake ulikuwa unamfahamu?
Hapana, sikuwa namfahamu. Baada ya tukio ndo nimemfahamu.
Okay.
Ndio.
Okay. Na nimemsikia baba pale kwamba kabla ya tukio hilo huyu mwana mara kadhaa ya kutekeleza ile alilotekeleza la kumchoma moto mwenzake, labda na hili pia na wewe ulilisikia?
Ya, ili baada, unajua baada ya kutokea jambo ndo kuna vitu sasa ambavyo watu hata walivyokuwa wavidhanii ndo wanakuja kuona kwamba kumbe ndo maana ilikuwa hivi, ndo maana ilikuwa hivi. Kwa hiyo ni kweli inasemekana walikuwa na mgogoro na huyo mpenzi wake. Sasa katika hiyo mgogoro wao, yule mdogo wangu akaona amtamkie mwenzie kwamba hamuhitaji kutokana na naona wameshindwa kwenda sawa. Sasa yule bibie nadhani hicho kitu hakukubaliana nacho. Naona maamuzi yake sasa kiukweli ndo hayo. Na siku tatu nadhani nyuma inasemekana yule binti alienda nyumbani kwa marehemu baada ya kutamkiwa hicho kitu mchana, sijui jioni, akaenda nyumbani kwa marehemu, nyumbani kwake, kwa sababu walikuwa waishi wote, kila mtu alikuwa anakaa kwake. Na nyumbani kwake kule akamuulizia, kwa bahati nzuri alimkuta mdogo wangu mimi, Sababu marehemu mimi ni mdogo wangu, lakini wako wadogo zangu wengine. Akamkuta ambaye ni kaka yake marehemu. Yule binti akamuuliza kwamba mtu fulani yuko wapi, yani Hamisi yupo wapi? Akamwambia Hamisi hayupo, alikuja na pikipiki.
Huyu binti alikuja na pikipiki.
Alikuja na pikipiki, lakini mkononi kashika chupa ya petroli lita 1. Sasa watu hawakujua kwa sababu wanajua labda ni ya bodaboda au ya generator. Yeye yule mdogo wangu hakuhisi kwamba kuna hatari yote anataka kuja kutokea. Wakaambia hayupo. Alipoambiwa vile akapanda pikipiki akaondoka. Sasa sijui ile petroli alienda alihifadhi ndani, sijui vipi, anajua mwenyewe. Siku ya tatu sijui alimjenga na maneno gani, yule mdogo wangu ndo akaenda. Kwenda alipofika pale ndani, kama walizungumza wenyewe sijui au vipi, lakini tayari ana dhamira yake. Basi akatoka nje akafunga mlango, akachukua petroli akamwaga, akawasha.